Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of Dadisi na Mdarisi. And today we are privileged to have a Gen Z hapa hapa on my bench today. And we are very, very gender sensitive. Anaenda kutuambia yeye ni nani na anafanya nini na anatoka wapi na what is she up to.
Assalamu alaikum and good morning. My name is Khadija Abdul Halim, born and raised in Malindi. I did bachelor's in business management at MKU, Malindi branch, Pia plus I'm a business lady.
Yeah, that's good. You're a business lady.
Yeah.
Ulisomea wapi your primary school?
Malindi Star. Malindi Star Academy.
Malindi Star Academy.
Yeah. Though imefungwa sahi.
From class 1 mpaka 8.
Yeah, yeah, from class 1 mpaka 8.
Secondary?
Secondary nikasomea Nairobi. Nikasomea Rasul Al-Akram High School. Imefungwa pia. The boys school iko hapo, but the girls school ilifungwa.
Basi you are a, lugha Gen Z tunasema you are a cool kid ama rich kid. Manake umesoma group of schools.
You say it. You say it.
Nyinyi ndio watu mlikuwa mnaenda shuleni na basi, mnachukuliwa mlangoni. Hey. Wow, that's good. You have a degree in business management.
Yeah.
Yeah. So right now you are into business.
Yeah, I'm into business. Yeah.
Let's narrow it to politics.
Okay.
You said you have some ambition in politics.
Yeah.
Yeah. Which type of politics?
I recently grew passion ya kuwa mwanasiasa. Maybe I think there's some things I need to change. I feel some things are not done right. You get? What I want to aspire ni a nominated MCA. I want to be a nominated MCA. Yeah, you say tunaambiwa ni baby steps, ndio? Tunaanza na steps ndogo ndogo. Then hopefully one day I'll be the president.
Of the Republic of Kenya.
Yeah.
Eh! Ah, hiyo ni ndoto nzuri sana. So you are from which party?
ODM.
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 Here in Kilifi?
Here in Kilifi.
Do we have ODM in Kilifi?
Of course, tuko nayo ODM in Kilifi.
Hapo ODM kuna Kilifi?
ODM iko Coast.
Coast.
Eh.
ODM.
Like, no, actually ODM iko kila mahali, like majority. You get? Like a large percentage of ODM.
But ODM died with Raila.
ODM haijakufa. It is still strong. Chama bado iko imara.
All right. You are a member of ODM party, so you want to be you are a nominated MCA.
Yeah.
What do you want? What that change do you want to bring as a nominated MCA?
So unaona kuna challenges zenye youths wanapitia in terms of politics. You get?
Yes.
So I think kuna some few changes hapa na pale I would like to make once niko kwenye kiti. Though So like ukiona, unaona kuna kama political manipulation.
Which changes?
You get? Utakuta youth anatumika, sitaki kusema anatumika vibaya, but utasema youth anatumika kwa campaigns, you get? Kwa rallies. Mtu anajituma kujituma. But once mtu amepata hiyo kiti, anasahau mwenye amejituma. Tunasahaulikana. So that is what I want to change. Like, once umepita, usisahau mwenye msitusahau, like tusisahaulikane. So you get, tunafaa kukua hapo kwa decision making. Si ati umepata kiti in terms of decision making, ama unakosa kunipatia cheo kwa hiyo ofisi. Sijui, am I making sense?
Mm-hmm.
Yeah, that is one thing I want to change. Another thing, unaona, hakuna mtu mwenye hataki kujituma, mwenye hataki ku, tuko na youths wengi wako na, they want to join politics. Like kitu inawaregesha nyuma ni finance. Unaona? Politics ni pesa. You need to have money for the campaigns, for the rallies, for the posters and all that. So, atokee tu mtu mmoja aseme, ni youth mgani anataka kujoin politics, mi niko hapa nitamsponsor.
So.
As a member of ODM who wants to be nominated MCA, you must work closely with the local leaders. Are you in good terms with the local leaders?
Yeah, my area MCA, that is Twahir. Yeah, we have my governor, Gideon Maitha Mung'aro. Of course, tuko, we are in good terms. Yeah, Amina Minyanzi, Mama wa Malindi.
Oh,
Yeah.
Malindi MP. You are in good terms with them. But you are not featuring. You are not featuring where they are. How many political rallies have you attended?
Yeah, nimekuwa nikiattend. It's only that the cameras, they haven't favored me. But I've been attending, yeah.
But you've never been given a chance to talk. Have you ever been given a chance to talk?
Baby steps. I'll reach there.
But you're getting late.
No, I'm not getting late.
Now, people are position themselves. Yeah. Right now, by this time, people are positioning themselves.
Okay.
When are you positioning yourself? When are you aligning yourself?
Okay. I hear you.
Okay, tell us about, you said you are a close associate of Governor Mung'aro. Yeah. People are saying that the governor has done nothing. The people from the opposition side.
Okay.
The county is full of pending bills. Hakuna dawa hospitalini. What can you talk about?
Unajua siku zote unaambiwa mwenye macho haambiwi tazama. The governor ameleta changes kwa Kilifi County and we can see that. We can see that. Tukianza na health facilities. Like the governor ameprioritize healthy, yani the health facilities in Kilifi. Yani I don't know how to put it, but ameweka yake yote hapo. Like ukiangalia kama sahii tuko na oncology center, tuko na cancer unit kwa Kilifi Referral Hospital, whereby patients hawana, they don't have to go to Mombasa ama Nairobi sijui to receive chemotherapy. Wakazi wa Kilifi wenye wako na cancer wanatibiwa tu hapa hapa within Kilifi County. Number two, in terms of health, ame strengthen your mother and child health care. He recently opened a 40 bed unit kwa maternity wing with two operating theaters, plus iko na, inaitwa nini hini, ambulance yake ya maternity peke yake.
In Kilifi or Malindi?
In Malindi. Iko hapa Malindi. Tuko na ICU, tuko na HDU. He's been recruiting like the nurses and doctors, yani ku bridge up hiyo the gapping staff, you get? So changes ameleta, governor ameleta changes, ameleta.
All right.
That is in terms of health facilities. Kuna vitu vingi amefanya. Ukiangalia barabara infrastructure, kuna ujenzi wa barabara unaendelea hadi sahii.
But now, the challenge ya dawa hospitalini.
Dawa Kuna hii program, no.
Why are you not talking about this?
Kuna hii, there's this specific, kuna increased access of medical nini facilities na equipments. Dawa mashinani. He ensures that like kuna steady medical supply kila mahali. So kuna hii program ya dawa mashinani. So if you say hakuna madawa, dawa zinakuwa supplied kwa every health facilities. Alafu plus kuna hii free service ya ambulances.
So when you go to the hospital right now, utapata, hautaambiwa uende ununue dawa nje.
Utapata madawa. Utapata madawa. You will get madawa. Yeah.
Saa hii as we speak.
Sahi, hata tunaweza kwenda na wewe sahi. Tuende tuchukue madawa.
Anyway, tell us about roads infrastructure you are talking about.
Yeah, about the roads, yeah. As I was saying, kuna ujenzi wa mabarabara wenye unaendelea hadi sahi. Tukiangalia hapa in Malindi kuna I'll just mention some, yeah? Kuna hii barabara ya kutoka Malindi Heights Kasufini.
Malindi High to Kasufini.
Yeah, kumewekwa lami hapo. Kuna tarmac road ilikuwa kule Kijiwetanga yenye inaunganisha tu Jacaranda. That is done pia. So tuko na lami, tunafika Jacaranda.
Lami ishafika Jacaranda? Ita ama ishafi?
We are done. Sawa, alafu kuna ingine ni ya, I don't know, I'm just mentioning some. The one that I know in Malindi, kuna hiyo, alafu kuna ingine ya Majajani to Mnarani. Like, governor amekuwa akijituma na hizi, he's doing a good thing.
Okay. So in terms of performance, how many percent unaweza mpa asilimia ngapi utendakazi wake gavana?
Okay, yeye pia ni binadamu. I'll say I'll give him 80.
80%.
Yeah.
But there's no water.
We have water. We have water. As you're speaking, kuna installation of huge water tanks at Mtepeni yenye ina hold karibia 500 million of liters, 500 million of liters of water.
But no, What mwananchi want to see is water running on the tap.
Mtepeni. I know. I know, and I hear you.
But mwananchi doesn't want to hear kuna tanki Mtepeni.
I know. I know. Those are the projects zenye tunafanya yenye hii shida ya mwananchi kulia maji itaisha. Once it's done, I promise you hakutakuwa na shida ya maji. Plus, why the look now?
I'm listening.
Plus kuna hiyo like rehabilitation ya hizi water pumps and all that zinakuwa zinatengenezwa in case nataka new pumps and all that. Yeah, hizi zenye zilikuwa ziko tayari.
Anyway, what other development you can talk about that the governor has done? Apart from roads, you talked about, apart from health, Education.
Water. Education.
Tell us about education.
Kuna education.
Tell us about education.
Okay, kuna hii program ya education ya national schools, yeah? It started with around 1,900 students, and sahi we are at 3,500 students, full scholarship. The students when wana join national schools. Plus kuna pa kwa ward. Every ward is entitled to 10 million, 10 million ya bursary for the needy students when you join secondary school, that is colleges and universities. Yeah, plus pia there's this construction of ECD classes, you get sanitization, ameongeza hiyo the sanitation kwa hizo shule, distribution of learning materials, yeah, recruiting more teachers. Yeah. So I'll say that education, we're good in terms of education.
What has the governor done to promote tourism sector?
Yeah, tourism sector, there's this, kuna hii upande ya nini? How do I put it? Like, the Kilifi International Investment Council, like, he recently signed 6 agreements yenye it will boost the tourism in Kilifi County and create, yani the aim is to create the more job opportunities and to boost the economic growth in Kilifi. Yeah.
Governor amefanyia vijana wa Kilifi nini?
So in terms of youth, like the governor, kuna hii inaitwa Kazi Mashinani yenye kuna distribution of grants and business support to the youth. You get? Yenye inasaidia youth kufanya their daily to daily hapa na pale, so wajisaidie kimaisha. Kuna pia vocational training and entrepreneurship hizi zimewekwa. You see, utapata kuna some things like so utasikia kuna ile I need like kuna vijana fulani wanachukuliwa wanaenda kupelekwa kufanya driving. You get? Mtu unapelekwa unafanya driving. You get? After that unapata kazi.
Like wamefanyiwa?
Yeah, they're there. Wako. Kuna another girls, like not girls ama women hivi, wanachukuliwa wanapelekwa kwa saloon, wanafundishwa. You get?
Na governor.
County inafanya hiyo kazi. County ni ya nani? Daris.
So kuna wasichana wamepelekwa saloon.
Like kufundishwa kwa hizi saloons, yeah, the makeup schools, yeah. So after that mtu unajifungulia biashara yako.
Yeah. It's been happening. So like amekuwa akidistribute hizi certified maize and vegetable seedlings to our farmers. Karibia 48 tons of seeds he distributed to our farmers, yenye imecost, imewasaidia our farmers, like watakuwa kazi kuwarahisishia kazi yao na kwa kujipatia kipaji chao. Yeah. Another thing pia kwa fisheries, amekuwa akidistribute hizi boats, fish nets, yeah, to the fishermen along the coastline. Yeah. Are you aware that he recently launched an EPZ hapa at Magarini? Hence creating
Yes, I'm aware. Yes.
more job opportunities. You see, so these are the things that he's been doing. Yeah. Are we on the same line?
Yes.
Thank you.
All right. So, as we go to elections in 2020, 2027, so you can advise people to elect Governor Mung'aro for the second term.
Yeah.
Do you see him getting a second term?
Asubuhi na mapema. Hiyo kiti tushachukua.
Asubuhi na mapema. Have you ever umewahi kutana na Aisha Jumwa?
Like having a one-on-one with her?
Yes.
No.
Do you know her?
Of course.
Ulikutana naye wapi?
Kwa hizi marallies rallies tu. Like kwa hizi mazishi, some mazishis, when we go to other mazishis, she appears.
So she's one of the competitors wa Governor Mung'aro.
Very much aware.
Are you seeing her winning?
All I'll say is that Fusawa na Mung'aro.
Fusawa na Mung'aro.
Yes.
Now that you want to go to the county assembly, when you get that opportunity, maybe as a youth representative,
Yeah, that is the seat that I want.
You want to represent the youths.
The youths, yeah.
Have you draft any bill, ama ni bill gani iko kwa mawazo yako ukisema nikiingia, this is the bill that I'm going to put forward to help youths? Ni kitu gani unaweza fanya as a nominated MCA representing the youths ambayo inaenda kubadilisha maisha, sana sana girl child?
Girl child. Okay. Kuna hii tabia, I don't know kama itakuwa ni out of the topic or
Just talk about it. It's a podcast.
Okay, kuna hii tabia ya wanawake, girl child. Unakuta a girl is qualified kupata a certain position, but you will not be able to get that position unless the other way around. Am I making sense? I don't have to say everything hapa. So hiyo kitu ni ya kwanza nataka nikomeshe. Like wewe ni msichana, you are qualified to get ABCD. So like pata hiyo kitu. Haina haja tuzunguke huku na huku na huku.
So you are going to deal with that?
I'm going to deal with that, yeah.
By?
Stopping that habit.
How are you going to stop it? Will you arrest people?
No, I won't arrest people. I'm not going to arrest people. Like, just doing things the correct way. Yeah.
And in terms of employment to the youth, manake as a nominated MCA, you'll be given maybe 3 employment opportunities. Maybe your driver, your secretary. Will you ensure that they go to the youths?
Yes, I will.
Ama utachukua mbabas?
Youth.
Unajua tumeona watu wengi.
In fact, hata niko na watu tayari kwa akili.
Tayari hata?
Niko na watu tayari kwa akili.
The youths ama ni mababas?
Youths. Na nitakuwa Like nitakuwa nime balance the gender. Yeah.
Going forward na tukimalizia, Team Mung'aro.
Yeah, Team Mung'aro.
Team Mung'aro.
Yes.
Kumekuwa na shida ya security sana.
Okay.
Sana sana from Maweni where you come from.
Mawoza.
Mawoza and the rest.
Yeah, I hear you.
These Mawozas are youths. Have you ever sit down ukaongea na Mawoza nini? You find maybe what is the problem? Yeah.
Problem ni unemployment. Unemployment. That is the biggest enemy kwetu sisi youths. Utakuta mtu ameingililia drugs. You get? Utakuta mtu, like mtu ako anachana jaba na kwambia hii inanitoa mawazo. Mtu ako hapo anachoma bomu anakuambia hii ni ya kutoa mawazo. So being idle. Ndio maana nakwambia nikiingia hapo inshallah I will create as much as possible job opportunities.
Why should you just get into nini? Uingie tu uwanjani, ung'ang'ane, you be elected, Shela Ward. Badala ya kutegea nominated.
Yenyewe. You have a point.
Si unaweza ng'ang'ana tu. Yes, you be elected. You know when you are elected, there's a lot.
So another thing, tunarudi pale pale. Lack of finance. You remember I told you this point? Lack of finance. Politics inataka pesa, my dear friend.
Not agendas. Yeah,
No, like agendas, you have to be with agendas. Lakini nani ataku, kuna posters, kuna rallies, kuna all that.
Posters, si volunteers like kina Zainab.
If you are lucky to get those volunteers.
Yeah, you just unaleta tu vijana. You talk to them, you know, I'm one of you. Mimi ni maskini kama nyinyi.
I hear you, but it doesn't work like that.
So
Lazima ukuwe umejipanga, my friend. Yeah. Ama utaenda hapo mbele utakwama na ujikunye kichwa na hakuna kitu inatoka. So like you must be fully prepared.
All right. Yeah. So
But inshallah everything will be okay. Na hii issue ya mawoza kidogo imepungua. Hata si kidogo, nitasema sana imepungua 'cause hakuna tena cases za mawoza. Yeah.
Yeah, that's good. That's true.
Na pia job opportunities zinakuja, zinakuja, kazi mashinani. Zinakuja, zinakuja.
That's good. Your party leader is too old. Dr. Oburu Oginga.
No one is too old to be a party leader.
People are saying that now you are championing for youths. But now why can't your party leader achie vijana waendeleze? Tell me what the governor's done kwa PWDs.
Okay, so
Watu walemavu.
wale hao. Sasa unajua kama nimekwambia Gideon Maitha Mung'aro the governor ni baba yetu sisi wote na anatujali sisi wote. Hakuna hata mmoja ameacha nyuma. Kutoka kwa wajane, watoto, wa baba, wa mama, youths na walemavu pia. So kwa walemavu pia kuna hii kadi yenye inaitwa NCPWD, National Council for People with Disabilities, yenye ametoa like his administration hivi imeregister around 1500 PWDs. Ukiwa na hiyo card like ni kama ID ya walemavu yenye pale popote unaenda unasaidika vile unafaa kusaidika. Like kwa hospitali, you go with the card to the hospital, you get immediate treatment. You show your card, maybe kuna mahali like kuna it's a crowded place na lazima sijui queue and all that, you show them your card na we ni mlemavu na unapitishwa. Another thing pia kuna hii pesa yenye inawawezesha walemavu kwa their livelihood, wale wenye ambao hawajiwezi, kuna hiyo program yao like they are given a certain amount of money kujiendeleza na kujikimu kimaisha. Yeah, plus amewajali walemavu, ukiangalia pia wako kwenye county, we have them, we work with them and we love them. Yeah.
All right. Thank you, Khadija. Now you can face your camera.
Okay.
I want you to give your parting shots as we end this conversation.
To my fellow youth, all I say is that Come 2027 August, inshallah, let us make the right decision. Sio bora kiongozi, ni kiongozi bora. So like sisi ndo tunajua kenye tumepitia, like what we are going through, na tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Let no one tell you like ati youths hawafai kukua kwa siasa. No, we can do this. We got this. So all I can say is that we just stay strong and inshallah we all make the right decision. Number two, kwa Gideon Maitha, Governor Gideon Maitha Mung'aro, thank you for the changes that you've made in Kilifi County, and thank you for valuing us all. And yeah, kuna siku zote unaambia mwenye macho haambiwi tazama. So if no one sees what you are doing, kuna group of people wanaona kenye unafanya, and we can see what you've been doing. We see the changes that you've made. So thank you, Governor. And to the party, now let me put on a smile. To the party, you are the one mwenye munachagua whom and whom not to nominate. I promise once I get that seat, inshallah, I'll bring lots and lots of changes to the youth, yeah, of the Kilifi County and to the party.
Thank you. You can now give us your lineup. Eh? Everyone who comes to this show huwa anatupatia lineup yake ya 2027. Umesema gavana wako ni Gideon Maitha Mung'aro.
Yes.
Who is your president? As we go to the ballot siku hiyo, utachagua nani?
Oh, sikusema mimi ni wa broad based. Si nimeshajiwakilisha mimi ni wa broad based.
Broad based.
Yeah.
So as a broad based, Ruto two term.
I say Ruto two term. Ruto two term, Mung'aro two term.
Ruto two term, Mung'aro two term. Senator? Who is your senator?
Madzayo.
Madzayo.
Yes.
Unamwacha youth mwenzako Kahocho. Okay. Who is your MP?
Amina Mnyazi.
Amina Mnyazi. So Amina Mnyazi two term.
Amina Mnyazi two term. Okay, let me tell you. Tunaanzia hapo. President Ruto two term.
President Ruto Two term.
Governor Mung'aro two term. Tuko na nani mwingine?
Madzayo.
Madzayo, senator.
Fourth term.
Tuko na
So thank you so much. Mi naitwa Mdarisi Mdadisi. Tumekuwa na mgeni wangu hapa Gen Z, anaitwa Gen Z wa Governor Mung'aro. Yeah, she's a strong member of the broad-based government, strong and staunch supporter of Governor Gideon Maitha Mung'aro, and she aspires to represent the youths in the County Assembly of Kilifi as a nominated MCA. We wish you a good luck.
Thank you.
Yes, and inshallah ukipata, you come back to our podcast.
I will. I will.
Ukija,
Hata kabla nipate pia, just invite me and I'll be here.
Thank you so much. We will invite you and we'll ensure we invite you more, more and more.
Okay.
Asante sana kwa niaba ya producer wangu ambaye ni Zainab Zahor. She wants to be the senator of Kilifi County.
Wow.
Yeah, in 2032.
Ah, Zainab, you have my vote. Yeah, you have my vote. And by then maybe mi nitakuwa ni hata nishakuwa governor huko. Yeah.
Yeah, you mean you want to become also the governor?
Yeah, I told you mimi ni hey. Si nimekwambia hata naweza kuwa president inshallah.
Yes. May that dream come true.
Amin.
Naitwa Mdarisi Mdadisi. Until next time, same place.
Dadisi na Mdarisi.